Walimwengu walichonifanya sitokuja sahau. Walimwengu walinitenga na familia yangu. Walimwengu wakafanya matatizo kuwa maisha yangu. Walimwengu wakaharibu na macho yangu. Nilikuwa naona, leo napapasa sioni, giza totolo, sina kunishika mkono. Mungu niokoe, Mungu niokoe, nione, Mungu niokoe.
Pole. Pole, hujaumia? Pole sana. Jitahidi. We Masai! Masai! Pole. Pole. Hujaumia? Sasa mbona unakaa mbali kiasi hicho?
Karibu baya. Eh?
Wewe si nilikwambia ukae karibu karibu na mwenzako? Na nilikwambia hiyo fimbo mpatie yeye kusudi aanze kutembea tembea.
Ah, mimi hii fimbo natumia pale getini, muda ikija natia kichwa naua.
Alafu Masai, si nilishakwambia mwenzako umbadilishe nguo. Siku zote anatoka na shati lili.
Ah ah. Mimi nimekaa nimefikiria nikaona kabisa huyu mtu hii hawezi kuvaa shuka hii. Si umeona nguo yake hii ya kibongo bongo.
Basi ni hata ungemfulia.
Eh, kuvua tena.
Si unaona shati hivi lilivyokuwa chafu? Toka afike hapa amekuwa ni mchafu kiasi hiki. Kuoga anaoga kweli? Kama shati tu nashindwa kumfulia.
Mimi mwenyewe si umeona hii nguo hii. Hii nakaribia miaka 6 sijafua.
Kwa sababu wewe mchafu na mwenzako naye mchafu kama wewe, si ndio?
Ah, hamna.
Sipendi tabia. Alafu leo Masai,
Hmm?
yani huwezi amini. Naona kidogo sasa hivi anaelekea vizuri. Unajua ametoka kote kule mpaka hapa.
Ametoka mwenyewe? Usiniambie.
Hey, ametoka amedondokea pale lakini amejitahidi amefika mpaka hapa.
Arudie, arudie kama vipi tumuone hapa. Huyu namjua vizuri huyu.
Yaani kiukweli siamini. Kaka, vipi unavyoendelea?
Anakuwa yuko vizuri sasa hivi.
Sasa kakaangu, huu ni muda mwafaka sasa wa kujuana. Naomba nijue jina lako na mimi pia ujue jina langu.
Mama, baba tutamwona saa ngapi?
Mwanangu, kwanza tumshukuru Mungu tumeamka salama. Alafu sasa muda umeenda, inabidi tuamke tuendelee na zoezi la kumtafuta babako, ila tutampata tu, sawa?
Mama, tumshukuru Mungu tumeamka salama salimini.
Kikubwa hapa tuamke, twende tukaanze harakati za kumtafuta, sawa? Tuondoke. Habari?
Sawa vipi?
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Picha ipo.
Mama, labda pale tulipolala, labda picha tumeiacha.
Hebu tuondoke twende tukaangalie.
Tufahamiane.
Chitomo.
Naitwa nini?
Chitomo.
Chitomwa.
Kitomwa.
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 Hiyo jina hiyo. Jina kabila gani hiyo?
Unatokea wapi?
Umeona? Naanza kuzingua tena. Madam wewe ndio umeharibu. Huyu mtu anajua maswali mengi unamchanganya kichwa yake. Chitomwa.
Yaani kiukweli mimi mpaka nachoka. Sielewi kabisa nini cha kufanya. Unajua kuna wakati naona kabisa anakuwa anaendelea vizuri na ndio maana namhoji maswali ili mradi tufahamiane. Tutakaa na mtu hatujuani mpaka lini?
Lakini huyu jamaa anasumbuliwa na macho. Usikute huyu hata mwenyewe juu.
Mpaka amenifanya nijisikie vibaya. Kidogo. Naomba maji. Hebu niletee maji.
Fanya huyu.
Lete maji basi hayo. Sasa kikombe gani unaletea maji kama hicho?
Nimeangalia vikombe vyote sijaona, nimeona hii.
Kwa hiyo ulishindwa kuchukua kikombe kabatini uniletee maji?
Kabatini
Hebu nipe mimi. Yaani kiukweli sielewi. Yaani nachoka. Nachoka kabisa. Hata sielewi nifanye nini.
Chitomwa. We Chitomwa.
Chitomwa. Pole. Pole sana, yatapita. Sawa? Masai. Pole.
Pole.
Chitomwa.
We, Chitomwa huyu.
Naomba ukae na mwenzako vizuri.
Ina maana nisiende kukaa getini?
Sina maana hiyo. Yaani kaa getini kidogo, wewe unakuja kumchungulia. Kwa sababu simuamini kabisa. Umwangalie.
Na kumwangalia.
Basi sawa. Mimi acha nitoke.
Haina no. Kidomo. Kidomo. Kunywa maji. Kunywa maji kidogo. Kunywa. Hii mwanangu yaani itaenda itaisha, hamna tatizo. Hakuna aliyobadilika. Hakuna malaika. Hakuna weza kuwasema. Hii muru mbona kama naijua hii. Ni ile kidhoma ile ambayo inasumbuliwa na macho pale. Mbona hapa iko vizuri? Una sijui dada yake sijui alikuwa demu yake. Hii itakuwa kitomo, ngoja nipelekee picha yake. Ah, si. Iko na ndala humo. Najua hii. Kitomwa.
Unaona unakuja unanichukulia.
Kaka, hizi picha ni za kwangu.
Sasa kama picha wewe ndo nakuja mtu unamnyang'anya hivyo.
Picha hizi ni za umuhimu sana kwenye maisha yangu. Huyu ni mume wangu na huyu ni mimi.
Hebu. Nafanana kabisa. Haya mabulugulu haya umenyoa madudu haya.
Ulishawahi kuona sura ya huyu mtu labda mahali popote?
Sio ruku iona. Yaani wewe mimi nakaa naye nyumbani pale.
Nyumbani?
Ilisaidia mimi nilikuwa nasumbuliwa macho.
Nakuomba nipeleke alipo.
Kaka, tafadhali tunakuomba utupeleke. Hii ni siku ya 9 tunamtafuta, bado hatujampata.
Roba. Ina siku ya tisa mtu mnasulula barabarani. Hii jina yake nakumbuka.
Ndiyo.
Naitwa nani?
Chitomo.
Kitoma ndo jina yenyewe hiyo.
Sio Kitomo, Chitomo.
Kitoma. Sawa, mnaweza mkanifuata hivi.
Sawa.
Kamera hii picha. Leta dogo mzigo nikusaidie. Mpaka mtoto imekauka yani. Kitoma. Jamaa. Kitoma.
Subiri mwanangu Tunu,
Kumbe iburu unajuana hii.
Tunu,
Kiroma.
mmefikaje? Mwanangu Tunu,
Baba.
Kitomo.
Baba, nimekukumbuka sana. Ulikuwepo wapi?
Tunu mwanangu,
Baba.
nilikuwa nimekukumbuka sana mwanangu.
Subula. Si ndio huyu Kitoma mwenyewe nilikuwa namtafuta.
Ndio huyo. Kitomo mume wangu.
Masai, umewezaje kuipata familia yako?
Hii ilikuwa na sangalai huko mitaani huko inatafuta tafuta nikaokota hii picha hii. Huyu mtu ndo kaja kanielekeza, huyu mtu naitafuta hii. Nikaona kabisa hii ni Kitoma ile ya nyumbani pale inasumbuliwa na macho. Nikaona ngoja nilete.
Kitomo mume wangu.
Nakushukuru sana Masai.
Na mimi nakushukuru pia.
Subira,
Mume wangu. Niangalie hapa, mbona naangalia huko?
Hiyo mtu haioni hiyo imealibuka macho.
Aoni?
Macho haioni.
Subira mke wangu, kwa sasa mimi sioni kama wewe unaniona, mimi sikuoni kabisa.
Kuna nini kinaendelea?
We, hiyo mtu unasumbuliwa.
Kuna kitu gani kinaendelea?
Hapa ni familia ya Kitomwa.
Kwa familia nyingine tena unaniletea hapa. Masai, unanitafuta nini wewe?
Mama.
Kumbuka hiki sio kituo cha kulelea watoto yatima. Tumeelewana?
Mama. Mama.
Unasemaje?
Huyu mke wangu
Kwa hiyo
na huyu hapa ni mwanangu.
mimi nina familia kubwa sana Masai. Tumeelewana eh? Kiasi ambacho nikiileta hata wewe mwenyewe hutopata kazi ya kufanya kwa sababu atakaa kote hapa na watanilindia nyumba yangu. We dada, kelele wewe.
Lakini bosi saidia tu.
We dada, si umeshampata mumeo? Naomba mshike mkono. Shika mkono na mtoto. Haya, nyanyukeni. Naomba muondoke. Na wewe unaenda. Chitongo upesi, naomba muondoke. Ole wako urudie tena kwenye nyumba hii. Na wewe atakuja kufunza. Hebu shikeni uchafu wenu. Haya haya. Na unaenda wapi? Upesi upesi upesi.
Sasa shemeji, unaelekea wapi na Kitomwa?
Vipi? Kuna kitu tumechukua kwani?
Hamna kuchukua kitu, ila nimekuja hapa kukusaidia. Nafikiria wewe hapa sasa hivi unaenda wapi?
Sisi tutalala tu popote, hata nje, maana hatuna namna.
Sasa huoni kama mtapata shida? Mimi hapa nimekuja kukusaidia kwa sababu niko na boma yangu hapo bondeni nimepanga. Eti shemeji?
Sawa shemeji.
Ni bora twendeni pale mkatulie.
Masai, hauoni kwamba itakuletea shida kutusaidia sisi?
Hiyo hamna shida sababu hata madam mwenyewe haitambui ile boma kule. Mimi nimepanga, yeye hajui. Kwa hiyo naweza kwenda kutulia pale, baada ya muda akajua nini nafanya.
Mimi niseme tu nakushukuru sana Masai. Tena nizidi kukushukuru maradufu ya ninavyokushukuru.
Haina shida.
Asante.
Nashukuru kushukuru.
Kamasai, asante sana.
Na mimi nashukuru kushukuru. Hii mtoto ina akili, hii weli mtoto wa Kitomwa hii.
Basi sawa, tutashukuru Masai.
Basi tunaweza tukaelekea kule nikaenda nikawaacha pale afu tutajua nini tufanye.
Sawa. Haya.
Doro, njoo baby. Karibuni. Karibuni. Basi bwana, hii ndio ile chumba ambayo nilikuwa nazungumzia. Kama mnavyoiona hivi hamna kitu. Sababu yenyewe waga nikijaga mara moja moja nikipata mtu yangu na mimi nakuja nilikuwa nakuja kufanyia huko. Kwa utakaa na Kitomwa kwa muda hapa mpaka mtakapojisikia vizuri. Mungu akijalia macho yake kianza kuona mnaweza kwenda sehemu nyingine.
Mimi niseme tu kitu kimoja. Tunakushukuru sana shemeji.
kwa sababu umekuwa msaada mkubwa sana kwetu, japokuwa na matatizo ambayo tunapitia. Nashukuru, asante. Mungu atakulipa.
Masai, tunakushukuru sana. Yote unayofanya haya, Mungu atakulipa.
Amina. Mungu nijalie na mimi nilipe.
Kama Masai, tunakushukuru sana tena sana kwa msaada wako.
Amina. Mbona una akili wewe? Hey, aja Mungu hii ni kitoma tupu. Na akili kama kitoma. Sema naenda kuombea mkeka hapo kwa jirani hapo. Ili angalau hata mtandike chini mweze kulala.
Sawa.
Sogelea kwa baba hapo.
Unataka kupumzika baba?
Kitoma. Mweke hapo chini. Kaa jamaa. Basi ngoja mimi nikawaletee mkeka hapo nje. Mje lalia kwa ajili ya kulalia.
Sawa. Batu, utapona mume wangu, sawa?
Baba, usijali, utapona.
Kwanza nafurahi sana kuwaona. Tunu mwanangu.
Nikusaidie.
Mwanangu.
Hii hapa mkeka mama Jojo. Basi mtajipumzisha hapa kwa muda mpaka mtakapojisikia vizuri. Mazingira ya chakula msijali. Nitakuwa naangalia kule bosi kisubana nawaletea, sawa?
Masai,
Tuko pamoja.
nakushukuru sana Masai.
Usishukuru mimi, wewe mshukuru Mungu ambaye ndiye amesababisha mimi na wewe leo tumeonana hapa. Yaani Mungu mimi ndiye nimeweka pale na wewe ndio umekuja nikutanisha na mimi. Huyu ni Mungu.
Asante.
Asante na wewe. Mungu azidi kukubariki.
Sawa.
Sawa. Shemeji.
Asante sana shemeji.
Haina noma mama yoyo.
Asante.
No unanipapasa kwa nguvu. Adoro.
Kama Masai, nakupa tena asante.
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 Nashukuru. Na adabu mtoto mzuri wewe. Hii itakuwa mchumba wangu wewe. Basi mimi niwaache.
Sawa, karibu tena.
Haina shida.
Sawa Masai.
Tunawasiliana, nitakuwa nakuja kutembea tembea.
Sawa.
Nashukuru.
Batu, Mungu atakusaidia, utapona mume wangu.
Tunu mwanangu.
Beba,
Nakupenda sana mama.
nakupenda pia pamoja wewe na mama.
Batu, utakaa sawa.
Masai! Masai! We Masai! We Masai!
Ndio madam. Mimi
Naongea na wewe.
nilikuwa hapo kwa nani? Wewe msee pale ule ambaye nafuga fuga ng'ombe pale.
Ile moja si ilikuwa na mimba, ilikuwa nasalisha pale.
Kwa siku hizi umeamua kufanya kazi mpaka za majirani. Kazi za kwako humu ndani zinakushinda, si ndio? Umechoka kazi.
Hapana bosi. Lakini bosi, ile ng'ombe inatusaidiaga maziwa hadi sisi hapa.
Hivyo una akili kweli wewe? Masai tunataniana sasa, si ndio?
Naomba nisamee. Sitarudia tena.
Naomba ondoka.
Lakini bosi, hauna buku hapo nikanunua ugali?
Em, nenda. Huko alikotoka kufanya kazi hawajakupa ile buku. Toka. Makabila mengine jamani, haya hapana.